Tunaweza tukaenda.
Kwa nini kwa nini kwa nini
Karibu shemeji. Umenikuta mguu wa kutoka, lakini kwa kuwa umefika itabidi nigairi kutoka. Karibu tu.
Yeah. Mimi sijakufuata wewe bwana. Nimemfuata mdogo wangu. Vipi, nimemkuta?
Shemeji, usitake kuniambia kichwani kwako bado vinazunguka vile vitu vya juzi. Mbona mimi nishapotezea? Afu niichukulia tu kama changamoto ya kibinadamu. Maana mwanadamu sio kila siku anaweza kaamka yuko sawa. Kuna siku mbaya kama ile huwa inatokea kwa mwanadamu. Kwa hiyo mimi nichukulia tu kama changamoto ya siku ile, usiweke kichwani bana.
Mimi sijaja hapo kukufuata wewe. Wewe kama unaondoka zako nenda zako. Nimemfuata mdogo wangu.
Subira,
Ndiyo, sasa mimi na mdogo gani mwingine?
mbona unanishangaza? Subira ameniaga asubuhi anakuja nyumbani kwako. Na wewe tena umekuja kumtafuta hapa. Mbona sielewi?
Pole sana shemeji yangu. Hiyo ndio shida ya kukosa kuwahendo wake zenu na kuwatunza. Na ndio maana mwisho wanawadanganya.
Unajua shemeji, bado unaniweka njia panda. Na yote unayozungumza bado sikuelewi. Una maana gani kusema hivyo? Unamaanisha Subira kanidanganya?
Mimi sijasema hivyo na wala sijamaanisha hivyo. Ila wanawake zenu wanapotulia, nyinyi wanaume kona kona nyingi. Yaani hamtulii. Hapo ndio inapelekea mpaka wake zenu wanajanjaruka na kuanza kuwapelekea kuwadanganya kama hivi. Ah, kama sijamkuta mimi naondoka zangu. Ila kama atakuja utamwambia nilimfuata. Kwa hiyo.
najikuta na shangaa, imani na shuka kwa haya mapito hadi naogopa, nilizani nimepata tena mefika, ila majaribu
Nenda mwanangu. Kwa sasa hutakiwi kuwa na mawazo. Unatakiwa urudishe kumbukumbu zako za zamani, tujue mtoto yuko wapi, maana mizimu imemuona na inamhitaji.
Nilijaribu kurudisha kumbukumbu zangu nyuma, nikakumbuka kuna binti niliwahi kumpa ujauzito, ila nakumbuka katika kinywa changu nilimwambiaga itoe, nikampa hadi pesa ya kutoa.
Una uhakika ile mimba kaitoa?
I'm not sure mama, kama ametoa au hakutoa.
Kwa sasa hivi unatakiwa ufuatilie, ujue kama ile mimba alitoa au kazaa.
Haya mama, nitafanya hivyo. Ngoja nikuache basi, maana siko sawa.
Sawa mwanangu, ila unatakiwa ufanye haraka, maana mizimu wanamhitaji. Tena wanamhitaji kule, utapata shida, kwa sababu wale walishajua kama mtoto unaye wa kiume.
nikiamini furaha tapata, yani imekuwa kazi bure, yani ndo kwanza shida napata. Mtoto kiume kwangu bado sijapata, ndo kabisa furaha yangu inazorota. Bila.
We vipi? Mbona palamia palamia watu?
Samahani mjomba, watu tunatembea lakini tuna mawazo. Samahani mjomba.
Ndio uwe makini. Hapo umenipalamia mimi. Uko mbele unaweza kupalamia wauni wakakupididi.
Unajua ule ushauri ulionipatia sasa hivi unaanza kunitokea puani.
Kivipi yani?
Kweli nilifuata ushauri wako, nilimpata mtu na nikatoka naye, na kweli jambo langu likafanikiwa, mume wangu akawa na furaha, pia mimi mwenyewe nikawa na furaha. Lakini sasa hivi anaanza kunipanda kichwani, ananitaka tena.
Laika, ni kweli nilikushauri, lakini nilikushauri utafute mwanaume anayejielewa, ambaye ataweza kutunza siri yako. Sasa imekuwaje tena akutake tena kwa mara nyingine?
Mi sikujua kwamba hajielewi. Siku moja nilikuwa bafuni naoga, na yeye akaingia, ndo chanzo cha kunitaka mimi.
Na anadai kwamba nisipompatia anachokitaka atamwambia mume wangu ukweli. Sasa unahisi hapo kitatokea nini?
Anakutisha. Kumbe unajua anakutisha afu unaogopa nini? Haiwezekani mwanaume umetoka naye afu eti hapo hapo anyanyuka akamwambie mume wako. Yeye inaingia akilini. Anakutisha tu. Wala hata usiogope. Tena hata usimwogope kabisa. Yaani ukikutana naye mchana makavu mwambie hivi kama vipi nenda kamwambie mume wangu uone kama ataenda.
Kweli
Mimi nakwambia kweli. Afu kingine, huyo mwanaume kwanza yupoje?
mkaka fulani tu hivi ukimwangalia anaonekana yupo timamu, lakini mambo yake sasa we acha tu.
Siku moja uje nikutanishe naye nimchambe kwanza.
Usijali, na ninavyokujua rafiki yangu wewe ulivyokuwa kivuruge.
Na nitamchamba kweli eh? Usije ukachukia.
Amna.
Nashangaa imani nashuka kwa haya mapito hadi naogopa, nilizani nimepata tena imefika, ila majaribu hadi nachoka, licha kujaribu hadi kule, nikiamini furaha tapata, yani imekuwa kazi bure, yani ndo kwanza shida napata.
Ukaitoa hiyo mimba.
Mtoto kiume kwangu bado sijapata, ndo kabisa furaha yangu inazorota, bila kujua kumbe Mungu ndalonipa, na mkufuru sana hadi naogopa.
Mume wangu, mume wangu,
Ah, niambie.
vipi? Mbona unaonekana na mawazo? Kitu gani kinakusumbua?
Siko sawa.
Wewe niambie kama unaumwa, twende tukamuone dokta akujulie hali yako.
Amna, simuhitaji dokta. Sio kwamba sipo vizuri kiafya, hapana. Ila nielewe tu siko poa.
Basi sawa. Leo si unajua sikukuu. Naomba hela basi nikanunue vitu.
Nishakwambia siko poa, afu unaniomba hela ya sikukuu. Really? Like serious? Eh? Unajua vizuri hela inapokaa. Sehemu ya kuchukua hela unajua, na siku zote waga unachukua. Inakuwaje baada ya mimi kukuambia siko sawa, unaniomba hela? Kwani usingechukua tu mwenyewe?
Yaani mume wangu ushaanza. Yaani tumetoka tu kuongea vizuri siku sio nyingi. Lakini naona unaanza kubadilika tena. Kwa nini unakuwa hivyo? Eh? Leo ni sikukuu, baadaye tufurahi, tusherekee, lakini tena unakuwa na mawazo. Kwa nini?
Hamna mke wangu, hujanikosea. Wewe kachukue hela, kanunue vinavyohitajika. Sikukuu utasherekea. Nitakapoa na kuahidi utasherekea sikukuu. Kachukue hela.
Wewe naye kupenda kula sasa. Kwanza muda wa shule bado hujafika.
Kesho, ila leo bado najiandaa.
Anavyopenda kula, angalia mwili wenyewe kama kitoto cha tembo.
Lakini mwache ale, kwa sababu unapokula ndipo unapopata akili.
Kaka, aliyekwambia ukila ndio unapata akili ni nani?
Unajua nikwambie kitu kimoja. Chakula kinaongeza akili kwenye mwili wa binadamu. Mtu anapokuwa amekula ameshiba, akili yake inachaji kwa wepesi sana. Unaweza kukuta anapewa swali gumu akalijibu kwa uharaka. Ni kwa sababu anakuwa yuko timamu, ameshiba na akili yake inafanya kazi. Kula mdogo wangu, ila hakikisha ukienda shule tupate matokeo mazuri. Sio unakula tu afu shuleni hakuna kinachoendelea. Sawa?
Sawa.
Tuachane na hayo. Mimi hapa kilinileta kitu kimoja. Nilikuja kumuulizia wifi yenu. Hajafika hapa?
Wifi, hatujamuona hapa sisi.
Kwanza wifi mwenyewe anaweza kuja hapa bila wewe. Wifi mwenyewe ule mashauzi.
Nashangaa toka lini wifi akaja hapa? Unavyomjua mke wako anavyojisikia. Sasa hivi tupo kwenye kijumba cha kupanga, anajisikia vile. Siku mkijenga gorofa, mkanunua gari, sisi tutakuja kwenu kweli?
Lakini mbona mnaonyesha kama kuna kitu cha kumchukia wifi yenu?
Hapana, sisi hatumchukii wifi. Ila matendo yake ni ya ajabu sana.
Nisikilizeni wadogo zangu, yule ameshakuwa wifi yenu, na kama ameshakuwa wifi yenu, inapaswa nyinyi muheshimu na mpende pia, kwa sababu ndo mke wangu tayari na nampenda sana.
Si ni mkeo, tutafanyaje?
Sawa, mimi nikuja kumwangalia tu. Akija hapa mwambie kwamba nilikuja. Sawa? Ukasome.
Afu kaka, inaonekana kama wifi kashamweka kiganjani eh?
Kumbe ndio umemuona eh?
Natakiwa apelekwe kwenye maombi, sio bure.
Tena sio kidogo.
Shemeji, yaani unanipita kama vile unioni. Kwani mimi nimekosea nini?
Laika, mimi hujanikosea chochote. Ila kitendo alichofanya siku ile mume wako nakikumbuka.
Ndio nakikumbuka. Lakini si unamfahamu jinsi alivyo mume wangu, eh? Sasa kama kakukosea yeye ndo nikasirikie na mimi? Hata salamu yote.
Nisikilize shemeji. Mimi na desturi hiyo moja tu. Ukinikataa na mimi nakukataa. Kuni maisha yangu. Kwa sababu mume wako alinikataa na mimi nimeachana kabisa mazoea na familia yake. Sio yeye tu, hata wewe. Sijui kama umenielewa.
Kwa staili hii kila mtu mume wangu atamchukia.
Kiukweli mpenzi wangu, nimekuja kukuaga kwa sababu natarajia kwenda shule. Na unajua shule zetu hizi za bweni. Kwa hiyo kurudi hapa mpaka mwezi. Kwa hiyo nikirudi nitakuja kukuona.
Ah, unazingua. Yaani siku zote hizo umekaa nyumbani, hujatokea hata magetoni. Halafu leo unakuja tu kirahisi unaniambia eti likizo sijui imeisha, nataka niende shule. Upo serious kweli? Eh? Hujaja hata siku moja hata kunitembelea magetoni. Halafu dakika za mwisho unakuja tu, oh, sijui likizo imeisha, niende huko, sijui nitarudi. Upo serious kweli?
So hivyo, mimi nilikuwa nimebana na maandalizi ya shule. Sasa kwani unakasirika?
Yaani ulishindwa hata kutenga hata muda hata kidogo tu uje unione. Haya, ukiondoka mimi nitabaki na nani?
Samahani.
We, usikimbie. Unataka kukimbia? Aurelia, haya ndo maandalizi unayoyafanya kwenda shuleni? Nisikilize au. Wazazi wanapambana kuandalia maisha mazuri, ila naona wewe mwenyewe kwa akili zako timamu unayarudisha nyuma maisha hayo. Hivi ushajua matunda ya hiki unachokipanda? Unajua mama pesa anapata wapi za kukulipia bweni kule? Unaweza ukaniambia ulikuwa unafanya nini hapa? Naongea na wewe. Mimi na wewe tulikubaliana vipi? Wakati nimekuja nyumbani, nilikwambiaje? Kwa hiyo inaonekana kwamba unanidharau. Eh? Nisikilize hao. Siku zote mkataa pema, basi ujue pabaya panamuita. Na huyu ulosimama naye hapa hawezi kukuongezea chochote kwenye maisha yako, ila zaidi tu atakupotezea mwelekeo wa maisha yako.
Jaribu kutumia wakati panapo wakati. Kwa sasa wazazi wanakupambania usome ili baadaye uje kuwa na maisha mazuri. Lakini unafanya haya kweli? Na umri uliokuwa nao? Alafu kitendo cha mimi kuongea wewe umekaa kimya, unadhihirisha dharau. Unanidharau mimi? Unanidharau mimi nakuuliza? Aya, naomba unijibu. Ulikuwa unafanya nini hapa?